Guys, how are you doing? It's another beautiful day. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe and remember to turn on the notification bell for more videos. To my new subs, welcome, feel at home. These are more positivity and good vibes. And also to my returning subscribers, guys, thank you so much for always coming to support what I do. I really, really appreciate you so, so much. So let's get straight to the video of today. So mkijaribu kuangalia kidogo hamunioni kabisa, but we weather huku inakaa vibaya. So guys, mtanielewa, and as long as mnanisikia, as long as mnaona my white teeth, it's okay. We gotta do this. So leo wacha tuende upande wa Tash Gitau Ira mwenyewe, eh? Rangi ya dhamu mzungu, wacha tuende kwa hiyo side yake. So there is this page on Facebook. I'm not that sure kama ni ya Tash, but anajiita Tash Iram Gitau. So guys, mtaniambia kwa comment section kama hiyo page ni yake. Nimeona pia some few comments, two or three comments ikisema hii page si ya Tash. Tash haizi stoop that low kupost post vitu kama hizo, but leo tu mniruhusu, let's talk about that post and pick some two comments tuziongelelee kidogo. Are we together? Let's go. So my guys, kwa hiyo page ya Tash Iram Gitau alipost hivi, "I'm happy when my kids are happy," na akaweka post hiyo hiyo, ndio ile post alikuwa ameweka hapo. And hapo chini kwa comment section I managed to pick only two comments cause hizo ndo zitatengeneza video ya leo. So this one comment ilikuwa inasema hivi, I'm up, oh, okay, sorry, I have a question. So ni fan comment, "If the dad was treating their mom badly, could these kids be having that bond with their stepdad surely?" Shikilia hiyo comment because tutarudi kuiongelelea. And the last comment, "So guys, you mean Betty was mad to let her kids call Tash dad? Or the reason also died too after Betty died?" Anyways, turudi kwa comment ya kwanza. Huyu mtu alikuwa anauliza swali and alikuwa anataka hata kujibiwa cause alikuwa anauliza if the dad alikuwa ana treat mama ya wale watoto vibaya, eh? Au watoto wangekuwa na ile bond wako nao na baba yao, stepdad wao sahi. And swali ambalo limekuwa likinikula kichwa sana, guys, after Betty arrest kumekuwa na vita mingi sana, na Sky amekuwa tu bado yeye akipost, amekuwa akipost videos zake, that means amekuwa akiona vitu zinaendelea wapi kwa mtandao. So my question is, basi ya Kanyari ndo baba yao, au watoto wangekuwa, by the way, huu fan alicomment hapa na make sense. Au watoto wangekuwa na treatiwa vibaya, sidhani kama like hiyo bond wangekuwa nayo. Pia kuna post nyingine nimeona ya Tash in the Sky, alikuwa amepost kwa page yake, na hiyo tuwezi sema si ya Sky, and alikuwa amesema daddy preparing Dani for a lunch date, ama ilikuwa out for outing, and I'm like, yo, watu huku nje tunapigana, but watoto wako wapi? Ni nini inaendelea? Hmm? Hebu let's try to reason together wa. Leteni akili zenu hapa wote tuziweke hapa. Hmm? Sisi tuko huku tunateta hii Tash alifanyia Betty hivi, na hao watoto vile wanamkwamilia, si ati wanachukia baba yao wenye aliwaza, wanampenda sana. Hata the other day mliona wameenda for a date together. Na kitu mzuri about Sky, alifanana babake Kanyari, ni watu wa kupost. Yaani hata kama unataka kuenda kuoga una post. And also guys, kwa huyu mwenye alisema, you guys, you mean Betty alikuwa mjinga kuachilia watoto wake waite Tash baba yao kama ni mbaya?
Hapo sasa kuna kizungumkuti kwa siwezi elewa. Guys, ni watu wangapi mtu amejitokeza wakicomplain vile wamekuwa wakivumilia an abusive marriage ama relationship, mtu amekuwa akiwatesa, mtu sijui amekuwa akifanya. Ni juzi tu niliona like, kai msichana anaitwa nani jamani? Jina inanipotelea, but kuna this girl alitrend sana juzi juzi after ame break up na boyfriend yake. Kumbe the boyfriend alikuwa ana cheat na alikuwa anamfanya nini, apologize kwa kitu hajafanya, na ana apologize ndio hiyo relationship isonge. So maybe Betty mwenyewe hakuwa anataka zile aibu za social media, oh, umepatana na mtu umefanya ruracio and then mna break up. You never know. Mwenye anasema Betty hakuwa mjinga huu, maybe yeye mwenyewe alikuwa anasuffer. But anavumilia tu juu hataki tena social media tena ianze kumtrendisha huku ati wame break up ama nini. Hapo napo huwezi jua. Watu kwa marriage wana go through hell juu hawataki tu aibu. Imagine, aibu ndio inafanya watu wengi wanasuffer. So maybe hata unaweza pata hata Tash vitu zenye anaongelelewa mbaya, maybe hayuko hivyo. Eh? Guys, nimesema maybe, mi sijasema na simtetei. Hakuna mtu amenilipa. Msikuja hapa kusema oh, wewe umelipwa pia eh. Ah ah. Mi kwanza kuna hii kitu iliniudhi tu. Though mi sitakangi kukwamilia sana story yenye mi mwenyewe sijajiconfirmia. Napata pata kwa social media na mnajua the way social media is. Kitu tu inafanya tu Tash namsikia tu like ningekuwa karibu na yeye ningemweka slap. Ni story ati watoto hadi watoto waongee na shosho yao, like familia ya pande wa mama yao hawaruhusiwi kuzungumza na wao. What is that? What is that? Akiongeleshwa nasema watu wapatane kotini, lakini wewe mwenyewe unajiuliza swali tu moja. Sky ni mtu, ni mtoto anaelewa, Sky ni mtu anaweza jiexpress. But angekuwa ana go through hell, angekuwa anateswa, angekuwa anafinywa vitu mbaya, angekuwa ashaongea. But hatujaona hivyo. Ni kila time sijui wako out, sijui dad, sijui this that this that. Hey, hadi unashangaa kwani sisi wenyewe kwa social media ndo tunapiga tu makelele eh? Hebu guys jaribini like kubalance kitu cause tu inakaa tu wenyewe, si wenyewe tunang'ang'ana kuongea na watoto wao wako wapi na stepdad wao, like unashindwa, kwani sisi tutatetea nani kina nani? Wale watu tunatetea hata wao wako sawa, Wanaishi na furaha na stepdad. Sisi tuko huku wimbo moja, Kanyari apewe watoto, Kanyari apewe watoto. Yetu watoto wenyewe wako wapi kwenye wanaishi? So ni kutaka sasa kumaanisha maybe Tash hakuna kitu alifanya ama hakuwa na ubaya ama ni nini ama nini amepea watoto ama ni lakini manipulation bana, yeah, brainwash kitu ingine inakuanga noma sana. You never know kitu hao watoto walipewa ama waliambiwa. Anyways, sitaki kuongea sana. In the comment section, let me know what you think. Tell me what you think. Do you think Tash, kulingana na vile watoto wamemkwamilia, ni mtu mzuri, si vile watu wanampicture huku nje, ama watoto kuna vile walisomeshwa nini nini, wakaambiwa ah, huku huku hivi huku hivi. Hebu mtaniambia kwa comment section, cause hii story yote ni tricky sana, ni tricky sana sana sana. Alafu tena mnataka kuleta story ya sijui mwili ifukuliwe tena, mletee wale watoto trauma. Mi hiyo sijakubaliana nayo, hata kama wanatafuta justice, Mi sijakubaliana nayo for sure. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment, and let's meet on our next video. Nawapenda sana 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 sana. Road to 10K subscribers. Bye bye.